Habari za leo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu. Napenda kufundisha au kuelekeza blockchain au cryptocurrency kwa lengo la kunufaisha kila mmoja atakayesikiliza au kutizama video hii aweze kunufaika kwa malengo ya baadaye au hata sasa mwekezaji anaweza kupata faida. Tumekuwa tukisikia story nyingi kwamba blockchain au biashara za mtandao ni wizi, ni utapeli, watu wanapata hasara, lakini si kweli. Inategemeana na ni wapi umewekeza na ni namna gani unavyowekeza. Tuelewane vizuri, ni wapi umewekeza na ni jinsi gani unavyowekeza. Sasa biashara hii maana yake ni kwamba ili uweze kuifanya biashara ya blockchain, cryptocurrency au biashara ya mtandao, maana yake lazima uwe na pochi ya kielektroniki, ambapo pochi ya kielektroniki ziko za aina nyingi. Kuna Bitget, kuna Binance, kuna OKX, kuna Bybit na nyinginezo nyingi ambazo unaweza ukatumia ikawa kama wallet yako, ni kama pochi. Maana yake ni kwamba inatumika kuweka zile token au zile coin ambazo wewe huingiza pesa yako mule ndani, unanunua zile token. Maana yake ziko nyingi sana, ziko token zaidi ya 8,000, lakini unanunua zile ambazo zinakupa kipaumbele cha kutengeneza faida kwa haraka. Sasa kwenye series yetu, kwenye season yetu ya kwanza hii nitaelekeza namna gani unaweza kusajili pochi yako ya kielektroniki, namna gani unaweza kununua pesa ukanunua token yako ukaweka pale, na ni jinsi gani ambavyo inaweza kukutengenezea faida. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi utaandika comment yako pale kwenye comment section, mimi nikiangalia pale nitakujibu kwa wakati, au unaweka namba yako ya simu pale. Ukikanganyika zaidi mimi nitakupigia simu, lakini pia nitakutumia namba yangu ya WhatsApp ambayo utanitumia pia kwa document zote za WhatsApp. Lengo ni nini? Lengo ni kuvuka kutoka sehemu moja kiuchumi kwenda sehemu nyingine katika mfumo wa kimtandao. Unawekeza pesa kidogo sana, mavuno yake ni makubwa sana. Asante sana, tukutane kipindi kijacho na tuendelee kwa pamoja. Asante sana.